Waqala rasulu ya rab inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Ittakhadhna alqur'ana madha? Mahjura, hajarna alquran. Mtume amemshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, ewe Mwenyezi Mungu, watu wangu wameihama Qur'ani, wameiacha Qur'ani. Tumeihifadhi Qur'ani. Hapo ndio tutakuwa na maswali. Je, hatuhifadhi Qur'ani kwa wingi? Tunahifadhi Qur'ani. Leo tukiuliza shekhe hapa, hivi zama za Mtume sallam walikuwa wanahifadhi Qur'ani wangapi? Tutajua kwa idadi fulani fulani, wachache sana. Lakini leo hii kuna mahafidh hadi watoto wadogo na mashindano yanafanyika, tunahifadhi Qur'an, tunasoma Qur'an. Na katika mwezi wa Ramadhani tunashindana kumaliza Qur'an. Kwamba bwana, mimi mwezi wa Ramadhani nimemaliza Qur'ani mara 20, mwingine mara 10, mwingine mara 3. Lakini mtume analalamika kwamba tumeihama Qur'an. Vipi tumeihama Qur'an? Ndio swali hilo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema afala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha. Hivi kwa nini hawaizingatii Qur'ani? Ama katika vifua vyao kuna makufuli? Ikiwa tuizingatie Qur'ani na kufuata mafundisho yake hatutabadilika. Ikiwa tunasoma Qur'ani kama magazeti au tunasoma Qur'ani kama mazoea, hatubadilika, na tutakuwa tunakubali kwamba katika vifua vyetu na nini, tuna makufuli yametufunga tuweze kuifahamu Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nikuachieni faida kidogo sana ambayo haitokuwa mbali na khutba ya shekhe wetu. Vipi tunaifanyia kazi Qur'ani ili tubadilike? Mbali na aliyosema shekhe ya kusoma kufahamu akida sahihi na misingi sahihi, lakini kupitia Qur'ani, vipi wewe mwenyewe hapo ulipo, vipi utaifanyia kazi Qur'ani? Utatafakari baadaye utaona. Leo hii nikisema kwamba mimi ni tajiri mkubwa sana Tanzania, nani atakubali? Anyoshe mkono, atakubali nani? Ni tajiri mkubwa sana, nani atakubali? Ni vigumu kukubali, si ndio? Kwa sababu mnijui. Nikisema Bakhresa ni tajiri mkubwa Tanzania, nani atakubali? Mtakubali wote. Kwa sababu gani? Mnamjua na mmemjua kupitia vile anavyovimiliki, si ndio? Lakini nyinyi hamjijua kwa sababu hamnijui. Lakini akija mtu akamwambia Sheikh Ibrahim akamwambia naye, huyu bwana msimuone hivi, ana hiki, ana hiki, ana hiki, ana hiki, ana hiki. Utasema ala, kumbe hata Bakhresa haoni ndani. Sababu gani? Mmemjua, si ndio? Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea yeye ni nani na utukufu wake ni upi kupitia ndani ya Qur'ani. Sio, unaelewa vizuri pointi yangu? Ikiwa unataka kumjua Mwenyezi Mungu vizuri, soma Qur'ani uizingatie. Na ndio maana anasema afala yatadabbaruna al-Qur'an, vipi kwa nini hawaizingatii Qur'ani? Am ala qulubin aqfaluha, am katika nyoyo kuna makufuli? Tunaenda kidogo kidogo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutajia mifano mingi kwenye Qur'an. Yaani katika kuizingatia Qur'an kuna mifano mingi sana. Tusichukue mikubwa, tuchukue midogo. Mwenyezi Mungu anasema wa fi anfusikum afala tubsirun. Aya ndogo sana. Yaani ili kumjua Mungu katika nafsi zenu wenyewe hamuoni. Yaani jitizama wewe mwenyewe utaona utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mwenyewe. Ingia ndani, toa nguo zako afu jitizame sura yako hivi, kama masikio yalikuwa ya punda ingekuwaje? Pua yangu ilikuwa imeungana na mdomo kama nguruwe ingekuwaje? Hii miguu yangu ilikuwa imeelekezwa nyuma hivi natembea kwa hivi ingekuwaje? Lakini Allah anasema fi ayi surati ma shaa rakaba. Nani alimwambia Mwenyezi Mungu sura ya binadamu iwe hivyo itapendeza? Yupo? Yeye ndio tuchagulia kwa utukufu wake na kudura zake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mwenyewe kujitizama tu utauona utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utazidisha imani yako. Afala yanzuruna ila al-ibili.
Kuna mtu ambaye hamjui ngamia hapa hata